Odinga amemsuta Rais William Ruto kwa kuliteka nyara bunge na idara ya mahakama, akisema taasisi hizo mbili zimekosa uhuru na kuamua masuala mazito yanayowahusu Wakenya. Raila amesema hayo katika hafla moja huko Kitui, ambapo vilevile kinara mwenza wa Azimio Kalonzo Musyoka na wabunge wa muungano huo walihudhuria kwa pamoja. Wabunge wa upinzani walilalamikia swala hilo pamoja na wakipinga nyongeza ya mafuta iliyotangazwa leo na halmashauri ya kudhibiti sekta ya kawi na mafuta nchini EPRA.
Bunge ambayo tuko naye sasa hawezi kuzaa wala chochote. Maanake sasa amri inatoka kule Ikulu, amri ikishatoka Ikulu ati hii ipitishwe namna hii, inaletwa tu hapa kwa bunge kupiga stamp, inapita bila kupingwa. Hata wabunge hawapewi nafasi ya kujadili mswada ambaye inakuja huko. Wanasema ati muda ni kidogo, ati hii sasa kila mbunge apewe dakika tano tano. Naongea dakika tano tano, dakika tano tano tunaweza kusema nini?
Tunaleta alternatives, Mheshimiwa Kalonzo, watu wanaleta numbers. Wewe unakuja na maoni mzuri, yeye amengoja tu anaambia speaker, "Put the question. Tunataka kupiga kura twende nyumbani." Kwa sababu amepokea simu tayari kutoka wapi? State House. Anaambiwa hii hata wakilia nyinyi mpitishe. Kwa mfano, Mheshimiwa Kalonzo, sisi maseneta wa Azimio tunaelewa kazi yetu ni moja tu, kutafutia counties pesa ili wananchi wapate maendeleo. Mswada unakuja mbele ya bunge la Senate, umeambiwa wewe kama senator uchague kama counties zitapata 485 billion ama 385. Unaona mtu amepigiwa simu na State House, anachukua pesa kidogo, anawacha ile nyingi, ati kufurahisha rais.
Hata leo hii wameongeza bei ya mafuta tena. Kuanzia saa 6 siku ya leo, bei ya petroli imeongezeka na shilingi 6 kwa lita, na bei ya kerosene, bei ya diesel imeongezeka na shilingi 5 kwa lita. Vile vile bei ya mafuta taa imeongezeka na shilingi 3 kwa lita. Kama tutasimama imara, sisi sote tuungane kama wanaazimio, hii serikali itaangamiza wananchi.
Hii serikali ni Mwenyezi Mungu ameruhusu ikuje itunyanyase, tufinye, tusikie uchungu kesho yake. Kwanza watu ya mlima saa hii ndio kimewaramba kwa sawa sawa.
Anasema ukifinywa lazima usikie uchungu.